Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na tunaendelea kukujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini ni huko Mashariki ya Kati, katika mji wa Gaza ambapo mapigano makali yameripotiwa katika mji wa Gaza kati ya askari wa IDF pamoja na wapiganaji wa Hamas, ambapo inadaiwa kwamba wanajeshi 12 wa Israeli wameripotiwa kuuawa na wengi kujeruhiwa na wanne wametoweka. Chaneli ya I24 ya utawala wa Israel imeripoti kujiri kwa mapigano makali kwenye viunga vya mji wa Gaza kati ya wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas na askari wa utawala wa Israel wanaojaribu kuteka mji huo kupitia mashambulizi ya anga na mizinga mikubwa. Chaneli hiyo imeeleza kile ilichokiita mapigano makali wakati wanajeshi wa Israel walipojaribu kusonga mbele, huku ripoti za mitandao ya kijamii kuhusiana na matukio huko Gaza zikiashiria kuuawa na kujeruhiwa kwa wanajeshi kadhaa wa utawala wa Israel. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Israel ikiwa ni pamoja na Royal News imeripoti leo kuwa mwanajeshi mmoja wa Israel ameuawa na wengine 11 wamejeruhiwa katika mapigano makali yaliyojiri kwenye kitongoji cha Al-Zaitun kilichopo katika mji wa Gaza. Kwa mujibu wa chaneli hiyo, wanajeshi wengine wanne wametoweka wakiwa hawajulikani waliko. Duru za siasa za Israel zimeeleza wasiwasi zilizonao kuwa huenda wapiganaji wa Palestina wamewakamata mateka wanajeshi wanne wakati wa mapigano hayo. Kutokana na picha za taswira zilizoonyeshwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari, miale ya moto na milio ya mapigano mikali, imeelezwa wachambuzi wakisema jeshi la Israel linaweza kuwa limeanzisha kile kiitwacho itifaki ya Hannibal inayoruhusu kuwaua askari wake ili kuzuia wasikamatwe mateka. Hayo yanajiri baada ya brigedia za Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la wanaharakati wa Kipalestina la Hamas, kutoa tahadhari kali kupitia msemaji wake Abu Ubeida kwamba mipango ya Israel ya kuamua kuikalia kwa mabavu kikamilifu Gaza itakuwa ni matokeo mabaya kwa utawala huo wa Israel na kwamba hali ya mapigano inazidisha uwezekano wa askari wa Israel kukamatwa mateka. Al-Ubeida ametahadharisha pia kuwa mateka wa Israel watasalia kwenye maeneo ya mapigano wakikabiliwa na hatari sawa na inayowakabili wapiganaji wa Kipalestina. Mateka wowote watakaouawa kwa mashambulizi ya Israel watatangazwa hadharani kwa majina, picha na vyeo vyao vya vifo, amesisitiza msemaji huyo. Hata hivyo, taarifa inaeleza kwamba ni wanajeshi 12 ambao wameuawa hadi wakati huu kutoka nchini Israel ambao walikuwa katika eneo hilo la mapigano. Israel imesema pia kwamba jeshi lake limepata miili ya mateka wawili ukiwemo wa mwanamume aliyeuawa katika mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka 2023 na miili hiyo tayari imerejeshwa kwa Israel. Kulingana na ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, mwili wa mwanamume huyo umetambuliwa kuwa ni wa Ailan Weiss wa Be'eri. Mwili wa mateka mwingine haujatambuliwa. Mateka 50 kati ya 250 waliochukuliwa na wapiganaji wa Hamas wanaaminika kuwa bado wapo katika ukanda wa Gaza na 20 wanadhaniwa kuwa wako hai. Haya yanajiri huku jeshi la Israel likisema limesitisha mapumziko ya mchana yanayotoa nafasi ya kuwasilishwa kwa misaada katika jiji la Gaza na kudai kuwa eneo hilo ni hatari. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Gaza imesema idadi ya wakazi wa ukanda wa Gaza waliouawa kutokana na vita vya Israel na Hamas imezidi kuongezeka na kufikia watu 63,000. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.